Sawa, takwambia tu wasilaumu matokeo yote. Walaumu hata goli la Pacome limetoka wapi mazingira yao. Mpira walikuwa nao kijana midfield wao. Pacome kaja akamchezea faulo. Angalia vizuri ile clip ya goli. Lakini watu wanakuongelea kwenye finishing tu. Hawaangalii Yanga mpira wameupata mazingira gani. Wanaangalia tu goli ya Kibabage, wanakuja kuangalia red card, hawaangalii goli lao la kusawazisha ilikuwa kwenye mazingira gani. Sawa, kwa sababu wote waangalie ngo zote. Goli ulia vizuri. Hata ukiangalia vizuri, kaa angalia clip ya ile goli. Goli ni faulo. Pacome kacheza faulo. Kamchezea faulo ya midfield, kachukua mpira kaenda kufunga. Kwa asiangalie kule tu. Angalia na ya Pacome vile vile. Sawa? Ya Kibabage alocheza faulo ni kweli ile red card. Ile goli hiyo offside.
Watani wako unaona kwa mpira huu ambao wanacheza ni mpira mkubwa sana au ni mpira wa kawaida tu?
Wanashindwa kutambua klabu bingwa ni mpira, cheza mpira wa matokeo. Klabu bingwa cheza mpira.
Matokeo.
Yanga klabu bingwa atakucheza mpira sho hakuna. Sio ligi kuu huku. Ucheze na kina Polisi Tanzania, ucheze na kina Ruvu Shooting. Kule klabu bingwa one mistake one goal. Yanga wanashindwa kulitambua. Kama jana ukiangalia Clement Mzize, kuna zaidi ya chance tatu anapata, anakimbia na mpira anakwenda pembeni. Hajui nini cha kufanya.
Ana yupo.
Yaani ubovu ndio tunalia Simba sasa hizi, ubovu ule ambao sisi tuko kwenye fomu yetu. Ndio timu yetu sasa yenyewe imezeeka na matokeo yetu. Kwa hata timu yao hawaangalii kama kuna matokeo kama imezeeka fulani hawaone. Sababu mechi ya jana Yanga hakupata matokeo. Kama ulikuwa unaiangalia vizuri, Clement Mzize kama ndio angekuwa mkomavu au timu yako ingekuwa imekomaa mashindano haya ya wakubwa, wao wamekomaa kwenye mashindano ya watoto yale ya shirikisho. Mashindano haya bado Yanga hawajakomaa. Kwa hiyo wajifunze.
Mashindano haya ya watoto ndio mashindano ambayo yametoa kocha bora ambaye sasa hivi mnamsifia kocha bora kwenu. Haya mashindano ya watoto ambayo mnayaita.
Sawa, mashindano ya watoto ndio yametoa.
Lakini ndio kocha ambaye mmemchukua kocha bora na mnampa maua yake.
Yeah, tumemtoa kwenye academic tumemleta kwa wakubwa.
Tena.
Tumemtoa kule tumemleta kwa wakubwa. Mtoto unapomchukua, unapomwona kuna kitu anacho, ukimchanga mwenye kitu tumemleta kwa wakubwa aje kuongeza na kitu cha wakubwa, kitapatikana kitu kilichokuwa bora.
Kwa Benchika ni mtoto mwenye kitu.
Sawa? Ya, ndio maana tumechukua Benchika, wewe unatufaa, mtoto mwenye madini, njoo kwa wakubwa tuchanganishe, utapatikana dhahabu.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba pamoja na Young Africans katika mashindano haya ya Klabu Bingwa Afrika.
Neno kubwa la kwanza. Haya mashindano makubwa nawaambia Yanga Afrika. Hii klabu bingwa. Tofautisha kati ya neno shirikisho na klabu bingwa. Hili neno kila siku narudia kuambia mashabiki wa Yanga. Kuna shirikisho na klabu bingwa. Klabu bingwa hakuna mtu akumletea masiala. Shirikisho unaweza kumletea tu masiala. Shirikisho kuna watu wengine wanacheza watakaoshuka daraja. Lakini klabu bingwa haijawahi kutokea kuna mtu anacheza ambaye unasikia kwake atakashuka daraja. Ndio kwenye utofauti hapo. Kwa mashabiki tu wa Yanga na wa Simba. Kwanza mashabiki wa Simba wawe na subira kama hivi mechi ya leo. Leo mashabiki zangu, mechi tupambane, nyoyo zetu tuzitulize. Matokeo ya leo tunahitaji tushinde au tutoe sare. Lakini matokeo aina yoyote tunataka tuyapate, tuyakubali, kwa sababu idadi toka waliofungwa ile mechi ya mwisho mpaka leo wamekaa vikao zaidi ya 55. Wydad toka waliofungwa ile mechi ya mwisho mpaka leo wamekaa zaidi ya vikao 55, kwamba kila kiongozi, mchezaji, kocha ajitathmini kwamba sio maisha yao ya kusema mechi mbili za hatua ya kwanza zote wapoteze. Wamekaa vikao zaidi ya 52. Kwa hiyo leo yani wanasema wana jambo lao, kama tunavyosemaga sisi kwamba Mkapa, basi hata wao jinsi walivyojiandaa si wachukua point leo, siku kuna mwalimu, kuna yani kuna kila mtu kazi itakuana.
Atoki mtu.
Kwa mechi ya leo, mashabiki wenzangu, wachezaji wa Simba ni vyovyote watulize nafsi zao. Kwenye mechi ngumu, tuna mechi ngumu, tuna mechi ngumu yenyewe kutokea kwenye mechi yetu ya klabu bingwa.
Ni leo.
Kwenye mechi ya leo tuna mechi ngumu kweli kweli. Leo tuna mechi ngumu kutokana na matokeo ya mpinzani wetu aliyopata na vikao vyao walivyokaa kwa ajili ya mechi hizi. Leo tuna mechi ngumu, lakini sababu sisi wakubwa na sisi wagumu, tuna tekniki zote. Morocco sisi sio wageni, yani viwanja vyote barani Afrika Sio Benchika, sio wachezaji wa Simba, sio viongozi, sio mratibu wetu akina Basiali, wote wanajua jinsi ya kupambana na mechi ngumu. Kwa leo pamoja mechi ngumu, lakini Simba tutajitahidi tuifanye iwe nyepesi. Pamoja mechi ngumu, wamekaa vikao 51 mpaka leo, lakini sisi tutajitahidi mechi ya leo iwe nyepesi kwetu, sababu sisi wakubwa tulionewa miaka iliyopita, lakini sasa hizi tunajua jinsi ya kupambana na mpinzani wa aina yoyote. Tunaangalia skeli yake, ugumu wake upoje. Tunaina watu wengi kuanzia nje mpaka ndani ya uwanja. Sawa. Kwa leo ni wachezaji tu, lakini viongozi wetu wako serious, kila mtu yuko serious. Wachezaji wa Simba wanakosa nafasi nyingi sana. Klabu bingwa sio mashindano ya kupata nafasi tano, nafasi sita. Pata nafasi mbili, tumia moja au tumia zote mbili. Kwenye box ukiingia mara tatu, mara mbili weka kwenye nyavu. Sio unaingia kwenye box zaidi ya mara tano, una goli hata moja. Mwisho wa siku unaweza kufungwa wewe, ukaanza kulaumu. Utaanza kusema mabeki wabovu. Wakati unashambulia upate goli, unashambulia ukose goli. Klabu bingwa ni mchezo wa kutumia makosa ya mpinzani. Lakini wachezaji wetu wa Tanzania wengi hawajui kutumia chansi.
Lakini nyinyi striker ni Baleke ambaye anatokea Kongo, sio Mtanzania.
Sawa, ndio saizi yuko hapa Tanzania. Saizi yuko kwenye ligi yetu na anaangalia, akishamaliza mechi wanakaaga dressing room kuangalia makosa yako wapi. Wametumia makosa sana, kama mechi ya juzi.
Baleke kwenye box kabisa.
Hajui nini anafanya. Mechi ilikuwa tunamaliza first half tu ya juzi. First half mapema mashabiki wa Simba tungezidi kunenepa. Mimi leo ningekuwa nishafika humu leo. Yaani leo ningekuwa niko hapa. Maana Simba kile kizidi kushinda mimi nazidi kunenepa. Kile kishinda mimi nazidi kunenepa. Ndio timu inanipa furaha maishani mwangu. Yaani mkiniambia Simba isishinde
Unakonda.
nakonda. Ikiniambia Simba ishinde na nilale na njaa. Mimi niko tayari Simba ishinde mimi nilale na njaa. Mimi najua usiku mimi narizika tu.
Njaa haijakuuma wewe.
Nakwambia yani Simba ikishinda mimi hata nisivyokula. Mimi kwenye maisha yangu mimi narizika tu. Sawa? Kwa msingi na hilo tu nawaambia vivyo wapinzani wangu au watani wangu Young Africans wajitahidi. Hii klabu bingwa. Hii ngoma kikubwa. Sio ile shirikisho kucheza nao kushika daraja. Wachange karata zao vizuri. Klabu bingwa mechi hazichangwi mdomoni. Twende uwanjani. Sawa? Toka mechi iliyopita na Waarabu alikwambia Mwarabu kachukua pointi moja hapa. Lakini Medeama ndo ana pointi zetu 6. Tayari mpaka sasa washajua kumbe Medeama ndo iko hivi. Ndio iko hivi. Mpaka sasa hawajijui kama wako upande gani, kama wako kichwani au wako mkiani. Lakini nawaambia tu bado watazidi kubaki kwa mkiani mpaka hatua ya makundi inaisha.
Umetisha.
Young Africans watabaki kuwa mkiani mpaka hatua ya makundi inafanyaje?
Inaisha.
Simba leo tunapata pointi.
Una uhakika?
Simba leo tunapata pointi.
Umetisha. Mtazamaji wa Mashishi TV, tulikuwa na Bigi wa Simba ambapo tumeongea naye masuala mengi sana ya kimichezo kwake Simba African pamoja na upinzani wake Young African. Mimi jina langu ni Malaika Joseph, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Usisahau sisi Mashishi TV ni wafungaji wazuri sana CCTV kamera, si mmoja tu, tunafika mahali ambapo ulipo. Usisahau kama bado hujasubscribe channel yetu, endelea kusubscribe ili wa kwanza kupata zile notification zote muhimu. Shukrani sana.